Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Of course tunauita ni mwezi wa malavidavi, especially kwa watu ambao basi una mtu wako unayempenda na vitu vingine kama hivyo, basi huwa vinadhihirishiana katika mwezi huu hapa wa Februari, kwa kuwa basi ile sikukuu ya wapendanao inapatikana ndani ya mwezi huu hapa. Tunaizungumzia Februari 14, siku ya Valentine Day. Sasa nikiachana na hiyo, tunaweza kusema kwamba mwaka 2020 utakuwa umeanza vizuri kwa mwanadada Ruby, ama nini, kwa kuwa kitu ambacho ameweza kukifanya basi kinaweza kikawa basi kinatuacha wengine kwenye mataa. Hii hapa ni Public Media na mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Of course katika pita pita zangu basi nimepita huko, afu then kuna kitu ambacho nikakishuhudia. Of course bidada Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram anaotumia @IamRubyAfrica ameposti picha ambayo anaonekana amevalia pete, japokuwa yeye haonekani, lakini ile picha kama ambavyo unapata kuiona hapo basi inadhihirisha kwamba ni yeye tayari yupo engaged. Ndio hivyo ambavyo tunaweza kusema, yani ameshavalishwa pete ya uchumba. Then mara baada ya kuposti picha hiyo basi aliambatanisha na maneno kidogo chini ya picha hiyo kwenye sehemu ya caption, ambapo Ruby aliandika hivi. Kwanza kabisa akaweka emoji ambayo ameshikilia macho kama vile aibu fulani, kama ambavyo unaweza kuona hapo. Then akaandika hivi: sijui nitangulize hii kwanza, sijui ipi daman mwezi wa mahaba huu. Akaweka sijui, akaweka emoji inayoashiria kwamba sijui, then akaweka makopa kopa. Ndivyo ambavyo ameanza yeye na mwezi huu hapa Februari, mwezi wa malavidavi. Sasa hatujajua Ruby anaolewa au amekwisha kuolewa, kwa kuwa caption yake inasema sijui atangulize ipi. Kwa hivyo ameanza ule utangulizi kwamba ametusogezea kwanza, alianza na engaged, kwa hivyo vitu vingine vitafuata. Bana, watu wana siri sana kwenye dunia hii. Sasa unaweza ukashangaa tu anatumiminia mipicha ya harusi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo mimi na wewe hakuna mwenye jibu la swali letu kwamba Ruby kaolewa ama Ruby anataka kuolewa. Na mimi Queen of Social Media nimeona sio mbaya kama nitakusogezea swali hilo hapo, na wewe ukao ufikirie kwamba hii imekaa vipi. Lakini sitaishia hapo, bali nitamtafuta mwanadada Ruby na nitaendelea kupekua kujua kwa undani zaidi kwamba ni nini hasa kimehappen kwa bidada Ruby. Of course mara baada ya kutiririka ujumbe huo na kuposti kitu kama hicho hapo, basi watu mbalimbali hawakuwa nyuma, then wakaanza kucomment baadhi ya wadau kupitia ukurasa wa Instagram wa bidada Ruby. Basi huyo hapa anaitwa Media anasema vyote tunavitaka, sasa sijui itakuwaje. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment huyo hapa. Lakini Nasra yeye anasema ndiyo mnapojialibiaga mambo yenu mtandaoni. Hayo ni maoni yake yeye Bi Nasra Ali Nuru. Lakini Catherine yeye ameonyesha tu ni fire, yani kwamba Ruby yuko on fire. Rehema Alfani anasema mahaba mahabani mwezi huu. Lakini mwanadada Rosa Ree kutokea katika kiwanda cha hip hop hapa nchini Tanzania, yeye amesema tu tupe mama tupe. Hiyo ndo caption yake ambayo ama ndo maoni yake ambayo ameweza kuyatoa Rosa Ree. Lakini Baba Almar anasema vingine fanyeni siri, mnaanzaga hivi hivi afu baadaye mnalia. Hicho ndo kitu ameweza kukicomment yeye hapo. Lakini Helen Mtamu anasema, lakini Nicole Darling anasema kwa kweli na mimi na connect hapo hapo nipate, na mimi ni connect hapo hapo nipate, ni maoni yake. Wildflower anasema hongera mwaya. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Official Niadi anasema tuachie tu hii kwanza, tuko na kiu. E bana, wadau ni wengi ambao wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kupitia ukurasa wa Instagram wa bidada Ruby, ambapo anatumia @IamRubyAfrica, ambapo ametuwekea picha kwamba yupo engaged na ametuuliza sijui aanze na hiyo ama afuate na ipi. Sasa hatujui kwamba ni tayari kila kitu kimeshaisha ama yupo on process, hakuna bado mwenye jibu kamili. Lakini pia ni kuahidi tu na nakupromise endelea kuwa karibu na sisi Public Media ili kujua mwendelezo kwamba Ruby yupo kwenye process za kuolewa ama tayari amekwisha kuolewa. Kila kitu kinawezekana kama ambavyo tunajua bidada.
Huyu hapa ni mama mtoto mmoja wa kike alizaa na mtu mzima Kusah ambaye waliachana hapo kati kwenye mwaka 2019 mara baada ya kila kitu kutokuwa sawa. Ruby alitiririka mengi, lakini Kusah kufanyiwa interview mbalimbali, yeye hataki kumuumiza mama watoto wake kwa kufanya interviews, na anajua kwamba interviews zinaishi, hata mtoto wake kuwa watakuja kuzikuta. Ndio kitu ambacho tukimuuliza Kusah anaweza kukijibu. Kwa hivyo hataki kuongelea kuhusiana na wao kuachana. Sasa hakuna anayejua Kusah karudisha majeshi ama Ruby kapata kifaa kingine ama imekaa vipi. Unachotakiwa hakikisha kwamba umesubscribe ili uendelee tu kuwa karibu na sisi kwa kupata mwendelezo wa habari hii kutokea hapa hapa Public Media, na mimi Queen of Social Media Ray Kavishe. Till next time, nikwambie tu bye bye.